Familia yake, ndugu, jamaa na marafiki. Hata ndugu wa familia yake walikiri na kushuhudia alijitahidi sana kuwa na mawasiliano nao mara kwa mara. Zaidi hasa tunamkumbuka sana kwa msimamo wake wa kulipenda shirika na kuona tunaishi kweli karama yetu. Ingawa kwa wengi alionekana kuwa mkali, ndani yake alikuwa mwalimu na mfano wa maisha ya utawa, na hakukubali kupindisha vilivyo kweli. Ndugu Boniface daima amekuwa ndugu wa kushukuru kila mara, na hasa akiongozwa na maneno ya Zaburi ya 118 aya ya kwanza, "Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele." Katika maandishi yake mwenyewe anashuhudia tukio ambalo amekuwa akilikumbuka kila mara lililomtokea mwaka 1968. Na nukuu, "Ilikuwa msimu wa senene na sisi tulikwenda nyikani kukamata senene hao. Kwa bahati mbaya mimi nilivamiwa na nyuki na mara nilishambuliwa mwili mzima mpaka watu walipofika kuniokoa katika janga hilo. Nilipelekwa hospitali ya Kagondo na Brother Conrad, na huko nililazwa kwa wiki 2 mpaka nilipopata matibabu na kupona. Sijasahau tukio hilo, maana kama si Brother Conrad kujua kuendesha gari, labda ningalipoteza maisha." Mwisho wa kunukuu. Shukrani. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu Boniface, ndugu aliyeishi utawa wake kweli, akatumia muda mwingi kuwa shirikani akitenda kwa ajili ya shirika na kanisa. Alijitahidi kuwa mnyofu, mkweli na mwaminifu kwa aliyoyakuta hapa ulimwenguni. Aliyabeba maumivu yake ya ugonjwa kwa imani kubwa, kama anavyoshuhudia mwenyewe kwa maneno ya Mtume Paulo, "Nayaweza yote kwa hali yote katika yule anitiaye nguvu." Wafilipi sura ya 4 aya ya 13. Pili, tunawashukuru ndugu wa ndugu Boniface Kalokol kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kumuuguza ndugu na hata sasa tunapompumzisha ndugu Boniface. Shukrani za pekee ziwaendee ndugu na jamaa ya San Damiano kwa faraja walizompatia ndugu yetu Boniface. Shukrani pia ziwaendee madaktari na wauguzi wa hospitali ya Rugambwa na TMJ kwa jitihada zenu katika kutetea uhai wa ndugu Boniface. Natoa shukrani za dhati kwa kila mmoja kwa huduma yake na msaada wa hali na mali aliyotoa kwa ndugu Boniface Kalokol. Mungu awabariki wote na kuwajalia faraja yake maishani mwenu. Raha ya milele umpe, ee Bwana, apumzike kwa amani.
Baada ya kusikia historia ya ndugu yetu Boniface Kalokol, sasa tutafuata tendo la kuweka alama ya Ufransisko juu ya jeneza la ndugu yetu. Na waomba wale walioandaliwa kwa ajili ya tendo hili. Alama ya kwanza itakuwa ni kitambaa cheupe.
Ndugu yetu Boniface, wakati wa ubatizo wako ulivishwa nguo nyeupe. Ulikufa na Kristo ukafanywa upya na kufanana naye. Kwa kielelezo cha maisha yako, hatuna mashaka sasa unarudisha kitambaa kilichovalwa cheupe mbele ya Mungu. Hata hivyo, twaomba Mungu mwenye huruma akuruhusu.
Kama alivyotufundisha Baba yetu Mtakatifu Fransisko, ulihubiri Injili kila wakati wa maisha yako. Uliishi neno la Mungu kwa maneno na matendo. Tangu ulipogundua uzima unapatikana katika maandiko matakatifu, maandiko matakatifu yalibaki kuwa mwanga, mwongozo na nuru yako. Si tu ulielewa maneno ya Mtakatifu Fransisko kwamba Injili ni kanuni ya maisha ya utawa wetu, ila pia uliona utawa usingewezekana bila sala na maandiko matakatifu. Ulishiriki sala za jumuiya na sala zako binafsi bila kuchoka mpaka siku zako za mwisho hapa duniani. Haikutosha wewe kusali tu, ila kwa miaka 53 kama mtawa umewafundisha watu kusali kwa mfano wa maisha yako. Imani uliyopokea kwa Mungu kama zawadi imeimarishwa na kulishwa kwa sala, sakramenti na neno la Mungu. Sisi ndugu zako twaomba tuendelee kuona ya kuwa uhai wa maisha yetu ya wakfu unapatikana katika sala, sakramenti na neno la Mungu.
Alafu itafuata katiba ya shirika.
Kwa miaka 53 ya utawa, kwa uaminifu usiotetereka na furaha kubwa mpaka mauti yako, uliendelea kuitika kama mtawa mtakatifu. Ulipenda utawa wako, ulipenda maisha ya udugu, uliishi na kupenda ufukara, uliwapenda ndugu zako. Kwa upole, ukarimu, upendo, busara na utii, ulikuwa tayari kwenda popote ulipotumwa ndani na nje ya nchi. Kwa sababu hiyo tunathubutu kukukabidhi kwa Mtakatifu Fransisko na watakatifu wa Kiserafi wakuombee uzima wa milele.
Inafuata msalaba.
Katika miaka 75 ya kuzaliwa, imani umeilinda, vita umevipiga na mwendo umeumaliza. Ndugu yetu na mpendwa wetu Boniface, dada mauti hakuondolei uzima wako, ila unageuzwa tu. Kifo hakina ushindi juu yako. Kwa ushindi wa msalaba wa Kristo, twaomba Mungu akusamehe mapungufu yako na kukukaribisha katika makao ya milele huko mbinguni. Tuitikie amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Basi tunamkaribisha.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako marehemu Boniface Kamokora afurahi kwa ujio wa ufalme wako. Yeye aliyekuwa akimlea kwa juhudi za mwili na roho yake kila siku. Umjalie afurahi tena vitendo watu wako pamoja na ndugu zake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wamakabayo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 24. Nasema ndani yangu jinsi nilivyosibiwa, ninazama katika maji mengi katika enzi yangu. Nalikuwa mastahiki, mwenye kupendwa, lakini sasa nayakumbuka mabaya. Somo katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 24. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoasi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipetapeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yuko wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio makini katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa Akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, "Ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana Mungu wako." Hilo ndilo neno la Mungu.
Katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ya milele. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya ahadi wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wingi wao na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Neno la Bwana.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 11 aya ya 17 hadi ya 27. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi
Mpendwa ndugu Provinsiali, ndugu yetu Domingo Masawe, ndugu wa Kapuchini, ndugu zangu, ndugu wa damu wa ndugu yetu Boniface Alokora na wengine wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole kwa msiba huu mkubwa wa ndugu yetu. Katika masomo yetu tumesikia kutoka somo la kwanza kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 24, na somo la pili barua kwa Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 12. Tumesikia Injili na maneno haya. Katika somo la kwanza ni kama wito wa Gideoni mwamuzi. Najua wengine watauliza mambo ya wito tena yanahusika vipi? Wito wa Gideoni, Mungu anamjia huyu kijana mdogo aitwaye Gideoni katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Na malaika wa Bwana anaanza kwa maneno yafuatayo: Bwana yu nawe, we shujaa. Bwana yu nawe, we shujaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana yu nawe, we shujaa. Inategemea tunatumia taswira ipi. Saa zingine neno shujaa linatafsiriwa kama jemedari. Wewe jemedari, wewe mshindi, wewe shujaa. Mapema asubuhi malaika wa Bwana anamjia huyu kijana mdogo aitwaye Gideoni akiwa nje ya nyumba yake, nyumba ya wazazi wake, akijishughulisha na shughuli za kawaida, anakeketa ngano, na malaika anampa salamu hiyo: Bwana yu nawe, ewe jemedari. Bwana yu nawe, ewe shujaa. Gideoni anaikataa ile salamu, anamwambia, shujaa gani mimi? Mimi si shujaa. Lakini pia anamrudisha yule malaika nyuma, anamwambia, Bwana yuko wapi? Mbona ametuacha na hii hali? Wakati huo wana wa Israeli walikuwa wanateswa na jamii ya Wamidiani. Yule kijana anamlalamikia, anamwambia, unaona mashamba yetu watu wa Midiani wanaichezea, ngano zetu inaliwa, ngano zetu zinaharibiwa, wewe unatuambia Bwana yu nawe, Bwana yuko wapi? Malaika anageuza ile salamu, anamwambia, sasa wewe, narudi kwenye salamu ya mwanzo, wewe ni shujaa, wewe ni jemedari. Hawa Midiani unaowalalamikia, wewe ndio utawakomboa wana wa Israeli kutoka watu wa Midiani. Gideoni analalamika, anasema haiwezekani, mimi ni mdogo sana katika Manase, lakini pia katika familia yangu mimi sifahamiki, haiwezekani, sitaweza. Hivi tunamfananisha ndugu yangu Boniface kama shujaa, kama jemedari, kama jemedari. Yeye kama tulivyosikia katika wasifu wake, jinsi Lakini alipata wito huo kutoka kama kwa baba yake mzazi ambaye alikuwa mtawa wa utawa wa Tatu. Anaomba kujiunga na shirika wakati huo. Mara ya kwanza anaenda bado ni mdogo, miaka 17, maina. Huwezi kumpokea mtu chini ya miaka 18 shirikani. Anakutana na Mkapuchini. Wakati huo Wakapuchini walikuwa kanda ya kule Bukoba, ilikuwa ya Gustav. Yeye mwaka huo wa 66 sasa anamwambia yule bado ni mdogo. Kwa hiyo anasubirishwa miaka miwili, anakuja tena baada ya miaka miwili, na baadaye mwaka 68 anaruhusiwa sasa kuingia utawa kule Bukoba. Anaanza wakati huo malezi yalianza, tunakumbuka baada ya mtaguso wa pili mashirika yale yote ya jimbo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kule Bukoba na Moshi yalifutwa. Waliosalia wengine wakarudi nyumbani, wengine walipata utawa, waliendelea kuvaa kanzu zao, lakini wengine waliruhusiwa kujiunga na mashirika mengine ya kitawa. Mashirika mawili tu ambayo Roma iliruhusu wajiunge, shirika la Kapuchini na Trappist. Trappist hao walipatikana kuungana na Wamitreni wao walijiunga. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania ndio maana unaona wale ndugu wa kwanza kutoka Bukoba wengi walitoka katika shirika hili, kina Paulo Mlozi, Mshema, kuja Moshi kina Brother Minja, hata kina Bartolomayo ambao baadaye wameshatangulia mbele ya haki baada ya ile shirika kufungwa. Mtaguso ukafunga yale mashirika. Kwa hiyo wale wa mwanzo waliosalia wachache walijiunga na Wakapuchini. Lakini Boniface yeye ni fresh candidate, alijiunga moja kwa moja, alipata wito wake moja kwa moja akaenda. Kwa hiyo tukarithi pia Wakapuchini, tukarithi juhudi za malezi kule Bukoba na Moshi, Maua Seminari. Yale nyumba zote zile zilikuwa za mabrada ambao zilifungwa kule Bukoba, Maua Mmoja Magondi, Maua pale ndio nyumba za malezi. Kwa hiyo alianzia malezi yake pale Magondi, baadaye akaja Moshi Boniface, na baadaye kutoka pale ndio malezi ya utawa yakafuata. Kwa hiyo ni kundi la kwanza ambalo halikutoka kwenye haya mashirika mengine. Kwa hiyo unaweza kuelewa kijana mdogo tu miaka 11, baadaye anaenda miaka 19, ule mwaka mmoja tu baada ya kuruhusu, kwa ujasiri anajiunga na Wakapuchini. Hao wengine baadaye walifuata, akina Brother William Chuzi, akina Brother Careless. Tena leo ni kumbukumbu ya William Chuzi, alifariki tarehe tarehe 17 mwaka 2010. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa hiyo Boniface anajiunga akiwa pale Maua, bado kipaji vyake vinaonekana. Amesoma tu mpaka darasa la saba tu, wanamgundua walezi kwamba huyu ana uwezo mkubwa. Nafikiri tunafahamu urefu wa ndugu Boniface, alikuwa mrefu sana, na wakati huo alikuwa mwembamba sana. Nafikiri mtakubaliana. Kwanza kabla ya misa kuna ndugu mmoja nilikutana naye pale Miaka 7 tayari vipaji vyake walezi wamegundua. Kwa hiyo wanampeleka kwenda kusoma mekanika. Mekanika siku ya leo ukisoma engineering, kwenda kusoma engineering, kutengeneza magari, fahamu mashine, apelekwe huko. Akajifunza, baadaye anajiunga na shirika. Kwa hiyo kazi ya walezi, kazi ya kwanza kwa kweli kugundua vipaji vya watu na kuvilea na kuviendeleza. Na walezi wengine wanaogopa kwamba hao vijana wana vipaji, baadaye wanaweza wakawa wakubwa sana huko shirikani, baadaye ndio akaanza kupoteza kazi ya malezi. Hapana, kazi ya malezi kwanza haiishi, watu wanatafutwa kila siku. Kwa hiyo wewe usiogope hizo kazi haiishi. Kazi ya walezi lazima kutambua vipaji. Kwa hiyo walezi wakati huu kuonyesha kwamba walezi walikuwa makini, wanamgundua Boniface mapema sana ana uwezo, ndio wanamwendeleza. Kwa hiyo anakuwa anaingia peke yake, wengine waliachwa kwenye malezi, wako 13 waliojiunga kikundi hicho. Sasa mpaka kuja kuweka nadhiri, Boniface anabaki peke yake kati ya watu 13. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwa kweli ni shujaa kulingana na yule baba aitwaye Boniface Baraka. 71 anaweka, anavaa kanzu ya unovisi. Kwa hiyo ukiangalia Boniface anatoka katika kizazi cha kwanza cha ndugu wazalendo wa Kapuchini hapa Tanzania, kizazi cha kwanza. Walezi tunaelewa novisi yake hapa Tanzania ni miaka 61. Nashukuru Mzee Camillus yuko hapa, ambaye ni novisi yake ya kwanza. Anatoka kwenye kizazi cha kwanza kabisa. Kizazi cha kwanza mara nyingi watu wanakidharau dharau kwa sababu kama watoto waliolelewa na bibi, watoto waliolelewa na bibi yani hawajapewa changamoto za kutosha, kama wanapitishwa pitishwa tu ili shirika liendelee. Lakini Boniface amelelewa na bibi, tutakuja kuona baadaye, amelelewa na walezi, mtaliona hilo kwamba sio kwamba alipitishwa pitishwa tu. Hapana, kizazi cha kwanza, wengine kizazi cha kwanza wakati mwingine inachukua muda sana mpaka waelewe karama ya shirika. Tunaelewa hata wakati wa Mtakatifu Francisco, namjua mfasi wake wa kwanza, nafikiri ni yule Bernardino wa Asisi wa Kitabile, kwamba Francisco akilala yeye analala, Francisco akipiga magoti yeye anapiga magoti, Francisco kama anataka kula na yeye anataka kula. Ulifikiri malezi ndiyo hivyo namna ya kufuata, lakini Boniface hakuwa hivyo, alibaki na utambulisho wake. Kwa hiyo wanamwimba 13 anabaki peke yake, anaendelea anafanya nadhiri za kwanza. Mara tu baada ya nadhiri anarudishwa tena Kasika akasome mekanika sasa kutoka Kwivhi. Ndio ile tulisikia kwenye wasifu kwamba anatembea kwa miguu kutoka Kasika mpaka Kwivhi. Huko kote au Wakapuchini wamefika na huko kutoka Kasika mpaka Kwivhi ni umbali gani? Iwe jua iwe mvua, alitembea. Mimi nakumbuka wakati sisi tukiwa walezi pale wanovisi, tulikuwa tunaenda kuchukua maziwa hapo farmhouse, unavuka tu bonde unaingia. Tulikuwa hatuendi kwa miguu, tunachukua baiskeli, tunaenda kwa baiskeli pale Ifakara pale kitandani pale Jangwani Postulati, mtu anaenda kwenye soko mjinga pale, ilikuwa soko mjinga inajengwa hapa Ifakara. Nimemwona Baba Epatiro hapo Kibiti, nafikiri 43 tunakutana naye alikuwa kwa seminari wakati tunaanza pale chuo, anafundisha dini, agromechanics, na akateuliwa kuwa makamu wa mgombea wa seminari. Mgombea wakati huo alikuwa Nyaungu, ndugu mwenye akili sana, uwezo mkubwa sana. Boniface anaingia kwenye miguu yake moja kwa moja kama msaidizi wake. Sasa ufikirie huyu Boniface wakati huo anateuliwa kuwa makamu wa mkuu wa shule, hajasoma hata form 4, bado amemaliza darasa la 7 na elimu ya msingi, lakini kazi aliyofanya hakuona inferiority yoyote. Kazi yake alifanya kwa utambulisho mkubwa, hakusoma, hakuhangaika. Baadaye haikutajwa kwenye wasifu. Boniface anafanya mtihani wa form 4 kama private candidate, akiwa pale pale mwalimu na anafaulu, huko anafundisha, huko anasoma na anafaulu. Nafikiri Mungu atakurekebisha hiyo baadaye. Huo mwaka 83 anakuwa mkuu wa shule. Sasa wakati huo kwa wale waliopita kama seminari, mimi nimepita na waona wengine wako hapa walipita pia. Friari Nyamongo wakati huo ilikuwa seminari. Nafikiri kuna wakati alikuwa peke yake ndugu Mwafrika. Nazungumza enzi ya kina Gandolf, nazungumza Ladislaus, Anastas, Edric, Alpheus, Siegfried, Sixmund, Serafin, baadaye anakuja Edwin, afu anakuja Father Henry, Sister Aquinas na Sister Anet akakuja baadaye. Nimemwona Sister Anet pia yuko hapa, nafikiri Sister Anet atatusaidia hapa. Peke yake Boniface yuko kwenye jumuiya ya ndugu wa Kapuchini ambao ni wamisionari wote watu weupe. Wakati mwingine ndugu anayezungumza mwenyewe ni Mjerumani. Ingekuwa baadhi yetu hapo watu wangekimbia hapa, hao wangesema hawataweza hao maisha, lakini Boniface bado alisimamia utambulisho wake kama ndugu Mkapuchini. Aliishi karama pale ilipobidi kukemea, alikemea. Hakufuata kanuni ya shirika, hakufuata katiba ya shirika, hakujiona inferior kwa namna yoyote. Ndugu Martin Bano tulikuwa tunazungumza naye, yuko hapa siku moja, akasema wajibu Bishop Lusaka, anasema wakati mwingine akiona Boniface hajisikii na anataka kueleza, anapotaka kueleza kitu chake, alikuwa na uwezo wa kupanda juu ya meza, anaweza kupanda juu ya meza azungumzie juu ya meza, kwamba kama hamnioni mimi kwa sababu ni mfupi, alikuwa na uwezo wa kuruka juu ya meza. Sijui kama ni kweli, walau sisi tulipokaa Jangwani kwamba aliwahi kupanda juu ya meza. Nikamuuliza kijana Martin kama hiyo story ni kweli au alikuwa anamtania. Sasa huyo ni ushujaa, alielewa akaelewa. Watu wanafikiri malezi ni kuzalisha vipo tu, wale watawa mazombi, unatengeneza mazombi alafu naita ndio watawa. Hapana, sio hivyo. Hakuwa Boniface Afrika wa mwanzo ambaye alisimamia mambo mawili ambayo ametuachia, mimi nafikiri ambayo tunaweza kujifunza kutoka kile kizazi cha kwanza cha ndugu wa Kapuchini. Boniface mimi naona anatuachia mambo mawili. Moja, uongozi. La pili, malezi. Alifanya kazi kubwa ya uongozi. Hakutetemeshwa na mtu yoyote, hakuyumbishwa na mtu yoyote. Sasa kwa uongozi, nafasi alizozishika, kwanza nyumba ambazo aliziongoza, kwanza Jangwani, mimi ni mmoja mlelewa wake. Kundi la pili pale Kisulani, katika kundi langu naona pale kina Mike Msuya wako pale, Michael nafikiri unalea watoto wako sasa. Alafu kuna kina John Suge nyuma yetu hao kina Kiago, lakini baadaye wakina Provinsiali walifuata. Kundi hilo liliendelea mpaka miaka 7 Anaingia Jangwani kama mlezi na mhudumu wa kwanza wa nyumba. Kwa hiyo aliyeitengeneza nyumba ya Jangwani kama nyumba ya malezi, ile ni yeye aliitengeneza. Tengeneza kanisa la kusali, tengeneza dining, tengeneza maktaba, tengeneza nyumba za kulala wamisionari. Angalau mpaka miaka ya juzi juzi iliyopita karibuni, mimi naona nyumba za Jangwani zimekuwa zile zile, hawajatengeneza kitu, zile zile msingi ambao waliweka. Sasa anakuwa guardian wa ile nyumba ya malezi kwa miaka 7 na anaweka misingi imara ya uongozi katika nyumba. Kwa hiyo mimi naona ni mchango mkubwa sana aliyotuachia kama shirika uongozi. Alafu anakuwa mhudumu wa nyumba ya San Damiano kwa miaka 5. No, nyumba ya San Damiano miaka 3. Alafu anaenda Mbagala Spiritual kama mhudumu wa nyumba miaka 6. Hizi ni nyumba za mjini ambazo watu wanakaa. Huwezi kulinganisha nyumba ya San Damiano pale na Mkoka au sijui Mchemchemi huko, useme ndio wanasema ile kardinali wa Mchemchemi au wa 11. Nimemwona kardinali wa 11 hapa, huwezi kulinganisha na San Damiano au Mbagala Spiritual, sivyo? Baadaye anakuwa mhudumu wa nyumba ya Caverna Zambia, nje ya nchi. Nyumba inaitwa Kiingereza na Minyanya, miaka 5. Wale ni nyumba ya wanafalsafa, wale wanafanya mazoezi muda wote wa kubishana, wale hawataki. Lakini Boniface aliwashikia chini kwa miaka 5. Hakuna aliyemweza. Mimi nakumbuka sisi tukiwa tunasoma pale, mhudumu wetu wa nyumba ingawa amesoma sana, sijui alikuwa na degree ngapi, kabla ya mkutano wa nyumba wakati mwingine lazima atutulize kwa kutumwagia maji ya baraka. Anajua kwamba kuna mashetani yataruka wakati wa mkutano. Lakini Boniface aliweza kustahimili hiyo miaka 5 kama mhudumu wa nyumba. Wale waliokaa nao wako hapa wanashuhudia, na aliweza. Kuna nyumba pale alijenga, nafikiri toka ndio wengine. Alafu anaingia kwenye halmashauri ya shirika Wazalendo. Wakati nakumbuka mzalendo peke yako kwenye halmashauri ya shirika, wengine wote wamisionari kwa vipindi viwili. Na alishatumwa Uswisi kwenye mkutano. Wanazungumza lugha ya Kijerumani, kusikia alitumia lugha gani kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni uongozi, huyu ni jemedari, ewe shujaa, wewe Boniface, wewe ndiye utakayekuwa. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa ambao alituachia. La pili, mchango wake mkubwa ni malezi. Ameacha mchango mkubwa sana kwenye malezi. Hapa mwanzoni leo katika somo la kwanza kulikuwa na tafrani kidogo. Tulikuwa tunasoma kuhusu Makabayo au Waamuzi. Kwa kweli Boniface pale tulipata shida sana. Muda asingeruhusu mchanganyiko huu usingeruhusu. Mimi nakumbuka wakati anatulea pale Jangwani, tuko kwenye malezi, tulifundishwa kila kitu: kupika, kulima, sakristia, mpaka kuimbisha kanisani. Watu wasiojua kuimba kama mimi hapa tulipata shida sana. Kwa hiyo Boniface alisema lazima usimame mbele ya watu uko tayari. Nakumbuka usiku kucha wakati mwingine unaweza kufanya mazoezi namna ya kuimbisha na hujui namna ya kuimbisha, na kesho yake asubuhi mambo ni yale. Alitufundisha hayo yote, ni mchango mkubwa sana. Boniface aliwezaje hayo yote? Yaani katika somo la pili ambalo tumesikia barua kwa Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 8 mpaka 12. Kama Ibrahimu alivyokuwa na imani, Boniface alijifunza wapi uongozi? Boniface alijifunza wapi malezi? Kwanza malezi yake ya msingi na wazazi wake, Skolari na shangazi yake. Lakini yeye alielewa karama ya shirika, alielewa katiba, alielewa kanuni na aliishi bila kuuliza. Kwa hiyo yale yalikuwa malezi ya kutosha kabisa. Kwa hiyo jinsi alivyolelewa yeye ndiyo alivyotupatia. Kwa kweli mambo mengine ambayo mimi binafsi sijui wenzangu niliojifunza
Imarishe tumaini letu la ufufuko na uzima wa milele wenye heri. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, ulimshirikisha ndugu yetu Bonifasi Kalokora imani na ubatizo na ukamjalia akufuase katika kutangaza habari njema ya utawala wako kama mtawa wa shirika la ndugu wa Kapuchini. Tunakuomba umjalie kama alivyoshiriki mauti yako, ashiriki pia ufufuko wako. E Bwana. Ee Roho Mtakatifu mfariji, umjalie ndugu yetu Boniface Kalokora mapaji yako maridhawa ya kushuhudia upendo wa Kristo. Tunakuomba utujalie sisi sote kudumu katika imani ya kweli na tushuhudie upendo wako kwa maisha ya toba na ukarimu, hasa kwa maskini, watoto yatima na wajane. E Bwana. Ee Mungu mwenye huruma, tunakuomba utakase ndugu yetu Boniface Kalokora na kila doa la dhambi, na kwa mastahili ya sadaka ya mwanao Yesu Kristo umpokee na kumjalia uzima wa milele katika ufalme wako. E Bwana. E Bwana Yesu Kristo, utuimarishe sisi waumini wako pamoja na watu wote, ili tudumishe imani, ukarimu na mapendo kwa watu wote katika nchi yetu na duniani kote. E Bwana. E Mungu Mwenyezi, tunawaombea huruma yako marehemu wote, hasa ndugu, jamaa, marafiki na wafadhili wote waliomsaidia ndugu Boniface Kalokora katika maisha yake na katika kutekeleza utume wake, ambao sasa walitutangulia mbele ya uso wako mtukufu. E Bwana.
Mungu Mwenyezi, tunaombea huruma yako marehemu wote, hasa ndugu yetu Boniface. Umpatie pumziko la milele na marehemu wengine wote. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni wakati wa matoleo.